Hey. Alishazoea kukata nywele. Hiyo dini ya kutokuvaa suruali. Hey. Alifika kwenye mipaka kabisa, pale mipakani, akakuta tabia za kule tofauti. Yule mama mkwe akawaambia, jamani, mimi ni tayari nimeshafika, mmenisindikiza vizuri. Sasa ninashukuru kwa kuwatunza hawa marehemu wote ambao walikuwa waume zenu, mkanifanyia na mimi mpaka mmenitunza. Mungu awabariki, mtembee na baraka za Bwana, mrudi kule mlikotoka. Olipakalia. Kuna machozi mengine ya hiana. Anaweza akaondoka hapa amelia, akatoka hapa akaenda kugombana na jirani yake. Machozi, machozi, kuna machozi ya bandia mimi. Kuna mwingine analia mtu fulani afe, anamtesa bwana, ulisema utatengeneza mlango. Bwana tengeneza mlango, mlango, mlango. Ili hata kifo ni nani? Hakuna. Si ulisema kifo itatenganisha, lete sasa baba. Hayo ni maombi mabaya.
Amina.
Kuja pale nyumbani namkuta mwanaume na watoto, alafu naanza kuwabagua. Waende wapi? Adamu anawashinda. Adamu alikaa na mtoto wa haramu, alimtunza mpaka akamuozesha. Leo mandugu hayapendi kukaa na watoto wa wake zao. Hata Yusufu, Yesu alikuwa mtoto wake, alimtunza akampeleka na mke wake kwenye nyumba ya wageni. Nani anaweza kufanya hivi? Yana ubaguzi. Hutalingana na Adamu, hutalingana na Yusufu. Watoto unaokuta ni wakwako pia na wewe, watunze. Wewe mama unayebagua watoto mume wako, ulaaniwe.
Amen. Amen.
Sina Biblia inasema,
Amen.
na watu waseme amen. Ukitaka uwe salama, utoe kwenye laana hiyo, watendee mema, tena wape upendeleo wa hali ya juu.